Jina naitwa Al-Usai Asam Saidi Ahmad Salum. Naam.
Bana, umepata nafasi leo ya kushiriki iftari na ndugu ambao ni mashabiki wa Simba na watoto ambao wanapatikana hapo kwenye kituo chako.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Imekuwa kubwa kiasi gani na ni kwa namna gani unawashukuru kwa hichi ambacho wamekifanya leo?
Kwa sababu wa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema katika Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin, anauliza je, mnamjua mtu anayekadhibisha dini? Bimaana asiamini malipo ya akhira. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule ambaye humsukuma yatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, yani yeye mwenyewe hajihimizi kumlisha maskini. Sasa nyinyi mmeona ubora wa yatima, mmeona hapana, kuna vituo vingi, lakini upendo wenu umefikia umra, mmeona tukusanyike, tuje umra, tukusanyike, tuenjoy na watoto, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kula chakula pamoja na yatima ama tonge moja la chakula tu, fakaannama banal kaaba 70 marra, ni kama aliyejenga Kaaba 70 zenye kukubaliwa. Wewe umefika pale, umecheka na yatima, kwanza umemfurahisha, hiyo ni thawabu nyingine, ushanifahamu. Umekula naye chakula, amekula ameshiba, unamsikia kelele anazopiga, hiyo shekhe, tayari umeshavuna thawabu. Kwa maana mtu anapokuja na sadaka yake sehemu yoyote, lakini sadaka Allah amesema tuzipeleke sehemu hizi, lakini ya kwanza yatima, ushanifahamu, ya pili msikitini, ya tatu al-imamu adil, huyo kiongozi mwaminifu utampata wapi? Ushanifahamu. Lakini nyinyi mmesema kwanza twende na ngwe moja. Mmekuja hapa kwa upendo wenu wa dhati, mmekuja kuungana na watoto, mmewapa kile ambacho roho inapenda. Kwa sababu siwezi nikasema roho haipendi, hapana. Roho ikishapenda inafanya nini? Inashukuru. Inna lijawabi alkitabi haqqan karaddu salam. Kama kujibu barua ni haki, basi nayo kujibu salamu inafanya nini? Nayo ni haki, inabidi urejeshe fadhila. Nyinyi mmekuja mmetufanyia wema, na sisi tunatanguliza shukurani. Unajua huwezi kumshukuru mtu ama huwezi kumlipa kwa wema anaofanya isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umoja wenu, mshikamano wenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala autie taufiki, na inshallah kile mlichotoa. Mfano amesema kuna ni mashabiki wa Simba, mimi ninavyojua, au sio mheshimiwa? Na kesho Simba ni kesho, kesho kuto
Tarehe 2.
mna jambo lenu. Wallahi mimi nawaambia pointi 3 kule ugenini zinapatikana inshallah. Mimi nakwambia hapo hatujafanya nini? Hatujaenda kwenye dua. Uninukuu vizuri. Sidhani kama kuna ibilisi mwezi mtukufu Sheikh. Hebu jamani tukalili. Leo mwezi ngapi mwadham? 28 au sio? Mimi nakwambia Simba anacheza tarehe ngapi? Tunaenda kusoma dua hapo Sheikh. Pointi 3 ugenini tuzipate. Tuseme inshallah. Inshallah. Maana tutoe kwa moyo mkunjufu, tuitikie kwa moyo, tukiitikia kama vile hatuna uhakika, tushafeli bwana. Jamani, pointi 3 ugenini ni muhimu. Inshallah. Na zinapatikana kwa jua ama mvua. Inshallah. Biidhnillahi inshallah. Mwadham, sisi hatuna mengi zaidi, ila sisi tunawashukuruni sana, msituchoke. Kama sehemu tumeteleza, inshallah tunaomba mtuhifadhi, lakini yale mazuri mfanye nini? Lakini hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mwenyezi Mungu pekee, lakini sisi wote kila mtu ana madhaifu yake. Kwa hiyo mazuri tunawaombeni muyachukue, mabaya mtuachie inshallah. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Umoja huu umetoka kwenye nembo yetu hii ya Simba iliyozungukwa na Enjoy Cry Simba, Simba fans.
Simba
Yani tutafurahi yote,
Sote ionekane.
Enjoy and cry Simba.
Sisi ni mafansi wa Simba. Umoja huu hatujaanza leo.
Tumeanza muda kidogo, huwa tunawakumbuka sana hao watoto yatima. Huwa kwanza tunafarijika tukikutana nao, tunapata faraja na wao pia wanapata faraja, wanaona kumbe na sisi kuna watu nyuma yetu wanaotukumbuka. Hawa watoto hawana wazazi, wazazi ndio sisi. Mmoja huu kupitia nembo yetu, kupitia huu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Kwaresima, tukaona isiwe budi kuwatembelea watoto yatima. Ndipo tukapanga safari ya kuja kwenye hapa Umra, kituo cha watoto yatima, tukamkuta ustazi, tukaomba nafasi, tunataka tuje tufuturu nao. Ustazi akatufungulia mlango, akatuambia haina shida, lini mnakuja? Tarehe 28. Tumekuja, tumefuturu nao watoto vizuri, tumewanunulia gesi, mtungi wa gesi, tumewanunulia mikaa, tumewaletea sabuni na vitu mbalimbali. Kikubwa ilikuwa kuja kufuturu nao.
Jambo ambalo tayari limekushafanikiwa. Lakini ustazi pia amezungumza kwamba kuna dua ataifanya kwa ajili ya mchezo wa tarehe 2 kupata alama tatu. Matumaini makubwa hapo.
Yani hapo ndio na kanigusa, anazidi kutufurahisha. Yani furaha imeongezeka tena mara tatu yake. Kweli dua lazima ifanyike. Timu yetu imeondoka leo alfajiri kwenda Misri, tunacheza tarehe 2. Kwa hiyo kwanza sisi hatuna pressure wala wasiwasi kulingana na ubora wa kikosi chetu, halafu Simba inakuwa inaimarika kila mwaka, halafu ni wazoefu wa mechi hizi. Tumeshaga shiriki mara nyingi, hata hawa tunaocheza nao tumeshaga wahi kucheza nao. Kwa hiyo hatuna mashaka. Msemo wa Ostazi, point 3 ugenini, nina imani tutakuja nazo kutoka Misri. Pale airport tunapokea wachezaji na tunapokea point 3 zetu.
Mnacheza lakini mnacheza.
Tunacheza kule, hawawezi kufunga, wao hawana utoto, hawawezi kufunga mageti. Hawawezi. Sasa utoto duniani si timu moja tu yenye mambo ya kitoto.
Ya hapa mnacheza, ya hapa nyumbani.
Ya hapa. Sisi tunataka hata kesho. Tunarudi tunacheza afu tunarudi tena. Si mapipa kaka, Tukimbie. Sasa wewe umetuzuia tusifanye mazoezi. Cheza na mabouncer wako, wavalishe jezi za Simba, wewe vaa za timu yako ucheze nao. Sasa tutachezaje wakati wewe umetufungia mageti tusifanye mazoezi? Hatuzuiwe na nani?
Ya kule kwa wakubwa wafanye mambo ya kitoto.
Wale wakubwa wenzetu hawawezi kufanya utoto kama huo.
Sawa sawa, tupate representative mmoja wa kike. Ni kwa kiasi gani kama kundi hili mmefarijika kupata futari na watoto hii leo?
Kwanza kabisa hata maandiko ya Mungu yanasema kwamba wakusanyikapo wawili watatu afu wakafanya kitu cha kimungu tayari ni ibada. Mimi kikubwa nafurahi kushiriki kwenye ibada hii ya leo. Kwangu mimi nina kaunti ni kama ibada, sababu tumekusanyika tu kwa watu wengi na tumefanya tukio la kimungu. Wanasema heri mkono utoao kuliko upokeao. Binafsi yangu na wenzangu wote wana Enjoy and Cry Simba fans, tumefurahi, tumefarijika. Tuliomba kuja kupata time na watoto wetu, wadogo zetu, tukapokelewa, kidogo chetu kikapokelewa. So kwangu mimi ni faraja na ni furaha pia.
Lakini akili, mawazo yapo tarehe 2.
Of course vyote, mawazo, akili pia tarehe 2 hapo huko, lakini nina imani na timu yangu, nina imani na kikosi changu, nina imani na benchi langu, naamini tutafanya vizuri. Imani yangu kubwa tutarudi na ushindi kutoka huko Misri and tutamalizia hapa kwa Mkapa.
Hamna ngapi? Msaidie.
Hiyo nimeikadiria.
Amna amna mbili. Amna amna mbili. Mbili bila. Yaani hatutaki mambo mengi, mbili bila. Hiyo ndo mwisho wetu. Imenyooka. Hapa tukija kwa Mkapa sasa ndo tunavuka nusu fainali kwa kishindo. Yaani kama tulivyompiga Gaoroya ndo tunataka tumfunge huyo 7 kwa kishindo. Yaani mwaka huu tunataka tuingie nusu na tunaitaka na tunavuka tena kwa kishindo. Ndio hivyo.
Shukrani.
Mimi kwa jina naitwa Mandela Oreste, mshabiki wa Simba. Kwanza nipende kutoa shukurani kwa media hii ambayo imekuja kutusupport kwenye jambo hili. Tunashukuru sana.
Maana nyinyi mmekuwa sehemu ya familia. Tunashukuru sana.
Ni kwa kiasi gani mnajivunia hiki tukio ambalo mmefanya?
Sisi tunajivunia kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda kuigusa jamii. Kwa sababu hawa watoto yatima ni sehemu ya jamii ambao wanaohitaji. Sisi kama familia ya Simba Fans na mimi kama mlezi wa group, ingawa ni mdogo, mimi ndo mlezi wa group.
Ah, wewe ndo mlezi.
Yes, mimi ndo mlezi wa group.
Busara imejaa hapo.
Busara imejaa, tukapanga, tukajadili, tukaona tuje tushirikiane na wenzetu. Ni jambo zuri, tumefurahi. Na hisi na watoto tumeona wenyewe wamefurahi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Shukrani.
Esther Leonard, mimi ni mwanachama wa chama letu. Kama mnavyolijua sisi ni wa ushindi, yani hatuna mbambamba. Tarehe 2 kitawaka. Then we are so very excited, yani hatuwezi kuelezea. Tumejumuika na watoto, tumefurahi hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani na Kwaresma. Kwa ndugu zetu Waislamu ni jambo zuri, jambo la heri. Hata sisi kwa Wakristo ni jambo zuri sana. Watoto tumekula nao, tumefurahi na tuna michezo mingi tutaendelea kuenjoy. Tunawakaribisha wote mje muungane na sisi na tutaendelea kutoa hivi mwaka mwingine na miaka mingine. Asanteni sana.
Twende kazi.
Naam, kwa majina naitwa Faisal Moya Kamelo, ni mkazi wa Kigamboni. Naam.
Ni kwa kiasi gani mmefurahi kujumuika na watoto leo kwenye iftar?
Ya kwanza kabisa tunashukuru Mungu kwa kushiriki na watoto wa leo, kwa sababu ni moja ya mpango wetu ambao huwa tunajiwekea kila tufikia hapo lengo letu tunalohitaji, hasa katika masuala yanapofikia katika masuala yetu kama haya mechi. Nadhani hii si mara ya kwanza na mara ya pili, ni mwendelezo ambao tunaendelea nao kadri siku inavyozidi kwenda, tunazidi kuangalia bwana, kuna sehemu gani kuna uhitaji wa kitu fulani kinachohitajika, na si hapa kunapohitajika kitu, na sisi tunaweka nia yetu na lengo letu kwa kitu chetu maalum ili pate kukamilika, tufikie malengo husika tunayoyahitaji. Ndio. Okay, shukrani.
Rachel John, ni jambo la heri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukusanyika na watoto yatima. Tunamuomba Mungu awazidishie mito mbalimbali ili Mungu aweze kutusaidia tuweze kujumuika nao katika maisha mazuri ambayo watakayohitaji katika maisha yao. Kikubwa tunaomba ushindi katika timu yetu ya Simba. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuizidishia imara, iwe na nguvu ili watakapoenda kucheza ili wapate ushindi.
Shukrani.
Asante.
Naitwa Karen Fernandez Mavambo.
Jina lao kabisa hilo.
Karen Fernandez Mavambo.
Jina lako. Jina lao kabisa kabisa ule kujipa mwenyewe.
Sasa ukishaolewa si unatumia jina la mume?
Akomo Lola Mavambo.
Aha. Maana yake
Exclusive hiyo.
Mavambo na jiko da. Unazungumziaje tukio zima la iftar ambayo mmeifanya hapa kituo cha watoto 10?
Kipekee na shukuru kwa hili tukio lilofanya leo. Ni jambo tumeliarrange kwa muda mfupi kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa kile tulichokikusanya na tukaja kuwashika watoto mikono na kuwafuturisha, kwa sababu ni mwezi wa mfungo kwa Wakristo, kwa Waislamu, na tumefanya kitu ambacho hata maandiko yanatufundisha. Tumeshiriki na watoto yatima kwa sababu hata sisi tuna watoto, hatujui kesho tutakuwa wapi, watoto wetu watalishwa na nani. Kwa hiyo tumeona tufanye sehemu ya ibada kwa sababu tukifanya hivi tunajiungamanisha na Mungu.
Shukrani shemeji Mavambo.
Kwema. Kwa majina anaitwa Tina Kipacha, ni katibu wa Enjoy Cry. Enjoy Cry. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo kuwa mahali hapa. Mungu ametupa nafasi. Tuliona mwezi huu mtukufu usiishe bila sisi kushiriki chochote. Na leo tumekuja mahali hapa, na sambamba na kutoa sadaka yetu pia ni kwa ajili ya kuiombea timu yetu kwa ajili ya mechi ya tarehe 2 ya robo finali. Kwa hiyo
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Irene Kesi, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Alotufikisha hapa kushiriki kidogo tulichojaliwa na watoto wenye uhitaji. Pia napenda kumshukuru kwa kuwafikisha wachezaji wetu Misri salama. Naomba Mwenyezi Mungu awasaidie katika mazoezi yao mpaka kufikia tarehe 2, awaepushe na majeraha, wawe katika hali nzuri wote waliosafiri na kikosi. Kwa hiyo Mungu atujalie tuweze kupata ushindi.
Kwa majina naitwa Emiliana, ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Huyo ana balaa na Simba yake jamani. Nyama mwenyewe
Leo tumekuja kuwaona watoto. Jamani, tuwakumbuke wahitaji. Wahitaji ni wengi, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma. Tuwakumbuke wahitaji. Hata unapokula bata zako huko, ukumbuke kuna watu ambao hawapati kile unachokipata wewe. Kwa kile kidogo utakachokitoa, Mwenyezi Mungu atakujazilizia sana.
yanakuwa nginja nginja.
Nginja nginja, Mwenyezi Mungu hana choyo jamani. Naiombea timu yangu ya Simba huko iliko katika
Nchi ya Misri.
ushabiki tunao, ushindi tunao. Jamani, Mwenyezi Mungu aitangulie.
Amin. Sasa sikia.
Enjoy and cry with Simba fans.